Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametangaza maamuzi hayo ya serikali jijini Dar es Salaam, ambapo amesema wamefikia maamuzi hayo baada ya kufanya uchunguzi wa kina na kwamba wanafunzi 4586 wa mwaka wa kwanza waliokidhi vigezo vya programu hiyo maalum watahamishiwa vyuo vya ualimu na wanafunzi 290 waliokuwa wamedahiliwa na hawakuwa na sifa wameshauriwa kuomba mafunzo yanayolingana na sifa zao.
Programu ya Chuo Kikuu cha Dodoma ilianzishwa kwa lengo mahususi na ndio maana ikawa inaitwa program maalum kwa lengo la kutatua uhaba mkubwa wa walimu uliokuwepo nchini. Na wakati programu hiyo inaanzishwa, uhaba wa walimu kulikuwa na upungufu wa walimu 22,930. Kulikuwa upungufu wa walimu 22,988. Kwa hiyo sasa hawa waliokuwa wanafanya stashahada ya elimu ya msingi, kimsingi mimi naweza nikasema kwamba hawa walichomekwa, kwa sababu wao walikuwa wanaendelea kwenda kufundisha shule ya msingi, lakini lengo la kuanzisha hii program mpaka kukafanywa hata na mapendekezo maalum kwamba hawa wapewe mkopo, ilikuwa ni katika kuwapa motisha ili kupunguza tatizo.
Wanafunzi hao walisimamishwa masomo Mei 28 mwaka huu kutokana na sababu za kiutawala ikiwemo mgomo wa walimu, ambapo Profesa Ndalichako amedai kuwa walimu hao walikuwa sahihi, kwani chanzo cha kugoma kwao ni kutokana na idadi ya wanafunzi wa programu hiyo kuwa kubwa kuliko uwezo wa chuo, huku akielezea baadhi ya udanganyifu uliobainika.
Na niseme tu kwamba wanafunzi wote watatakiwa kuripoti wakiwa na vyeti vyao ili tukavihakiki, tujiridhishe na uhalali wao. Tumebaini kwamba kuna wanafunzi, kwa mfano, kuna mmoja ana division 1 ya pointi 12, anaonekana alimaliza kidato cha 4 mwaka 1988. Haingii akilini mwanafunzi aliyepata daraja la kwanza tena kwa pointi 12 mwaka 1988. Yaani yeye alikuwa amekaa mtaani tu mpaka alipotangaza program ya UDOM ndio akajiunga. Kwa hiyo hawa lazima kwanza tuhakiki kwanza vyeti vyao, tujiridhishe na uhalali wao.
Mwaka 2014 serikali ilianzisha mpango huo maalum wa kuwadahili wanafunzi wenye sifa za kusoma masomo ya hisabati na sayansi kwa ajili ya kupunguza uhaba wa walimu wa masomo hayo katika shule za sekondari nchini. Kutoka katika Wizara ya Elimu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.